Bwana, moja kati ya wanaume Tanzania ambao wamewahi kuoa ndoa nyingi zaidi, huwezi ukamwacha Haji Manara. E bwana, huyu mwamba ameweza kufunika kwenye sakata la kuweza kuoa, kuachana, kuoa, kuachana, kuoa, kuachana. E bwana, unaambiwa Haji Manara pamoja na RUSHAYNA wameweza kurudiana tena rasmi kabisa. Wawili hawa waliwahi kufunga ndoa hapo mwaka 2000 na takribani 22 mwishoni kuelekea 23. Waliwahi kuwa kwenye ndoa na mahusiano mazito kabisa. Ni vile vile waliachana kwa uchungu kidogo, kwa sababu inasemekana Haji Manara aliweza mpaka kuzimia kule Dubai. RUSHAYNA aliweza kumtoroka wakiwa kwenye moja kati ya taizi zao za kuweza kuenjoy upendo wao. Leo sitaki kukukumbusha kitu gani kilichoweza kutokea hapo awali. Nachokuletea hapa ni habari ambayo ina trend kwa sasa. Hiyo video unapoiona hapo ilikuwa ni video ya RUSHAYNA akipromo tangazo la Saidi Saidi analofanya show yake, lakini RUSHAYNA alikuwa yuko na mwamba pembeni kama unavyoweza kumuona hapo. Lakini Haji Manara akaposti naye akacomment kwenye hiyo comment akaandika mrembo, kisha akaonyesha alama ya moto, yani kama anamkubali sana. RUSHAYNA naye akajibu akasema Haji wangu, akaonyesha alama ya kopa. E bwana, naambiwa wawili hawa wanachati sana, lakini chatting zao wameshindwa kuziweka privacy. Hadi sasa wanajionyesha kwenye comment, yani wapo na ukaribu wa hali ya juu. Na inavyosemekana kwa dini ya Kiislamu, ili uweze kumuoa mwanamke ambaye ushakumpa talaka ni lazima akaolewe tena huko alipoenda kuolewa apewe talaka ndio muweze kurudiana. E bwana, naambiwa sasa hivi RUSHAYNA anafanya vituko kwenye mahusiano yake aliyokuwepo nayo ili aweze kuachika, aweze kurudi tena kwa Haji Manara. E bwana, hii skendo imezidi kuwa ya moto na inazidi kupasha sana joto la jiji. E bwana, hii ni noma tena ni hatari zaidi. Wewe unahisi Haji Manara atafanya nini hapa? Kashaitwa Haji wangu, alafu kizingatia huyo mzee yupo single, alafu amekiona alama fulani hivi la kopa. Mtoto mwenyewe unavyomuona kama hivyo, aisee ni noma sana. Hapo unavyomuona ni yuko natural, hajapaka makeup wala kolokolo ina yoyote ile. Mtoto katulia kama maji ya mtungini. E bwana, hii ni noma, usiache kusubscribe.